Miongoni mwa simu ambazo zinawachanganya watu wengi ni pamoja na simu za Infinix 08 ambazo hizi zimeingia sokoni rasmi Agosti 27 na simu za Tecno Camon 16 Premier ambazo hizi zimeingia sokoni rasmi mwezi Septemba mwaka 2020. Hizi ni moja kati ya simu ambazo zinawachanganya watu wengi zaidi, kwa sababu ukiangalia simu hizi huwezi kuzitofautisha hata kidogo, kwa sababu zinafanana sana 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 kwa muonekano, hususan ukiziangalia kwa upande wa mbele. Na simu hizi kiuhalisia ni kwamba zina sifa ambazo zinafanana sana, yani zina sifa ambazo zinashabihana, hususan sifa za muonekano pamoja na sifa zingine za ndani. Kwa kufahamu hili, nimeamua nikuletea tofauti zilizopo kati ya simu hizi mbili, kati ya Infinix 08 ambayo hii imeingia sokoni Agosti na Tecno Camon 16 Premier ambayo hii imeingia sokoni mwezi Septemba. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu tofauti zilizopo kati ya simu hizi mbili. Lakini kabla sijakujuza tofauti zilizopo kati ya simu hizi mbili, kati ya Infinix 08 na Tecno Camon 16 Premier, kitu cha kufahamu ni kwamba simu hizi zinatengenezwa na kampuni moja. Yaani simu za Infinix, Tecno pamoja na Itel zinatengenezwa na kampuni moja ambayo hii inatambulika kama Transsion Holding Company Limited ambayo ina makao yake makuu huko nchini China. Na hii inaweza kuwa ni moja ya sababu ambayo inapelekea simu hizi ziweze kufanana kwa sababu zinatengenezwa na kampuni moja. Ndio maana simu hizi zinakuwa zinafanana kwa muonekano, hata uwezo wa ndani pia. Sasa twende tukaangalia tofauti zilizopo kati ya simu hizi mbili, kati ya Infinix 08 na Tecno Camon 16 Premier. Nikianza kwa upande wa sifa za vioo, yani display. Nikianza na simu ya Infinix 08, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.85, kioo ambacho ni Full HD kikiwa na resolution ya 1080 kwa 2460 pixel. Na kioo hiki ni cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Lakini kwa upande wa simu ya Tecno Camon 16 Premier, simu hii ina kioo kikubwa zaidi ya simu ya Infinix 08. Simu ya Tecno Camon 16 Premier ina kioo cha inchi 6.9, kioo ambacho ni Full HD pia kikiwa na resolution 1080 kwa 2460 pixel, na kioo hiki pia ni cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Sasa kwa upande wa sifa za kamera, simu hizi zina kamera ambazo zinafanana sana. Yaani simu ya Infinix 08 na Tecno Camon 16 Premier zina kamera ambazo zina uwezo sawa. Kwa upande wa nyuma, simu ya Infinix 08 yenyewe ina kamera 4. Kamera kuu ina megapixel 64, kamera pili na megapixel 8, kamera ya tatu na megapixel 2 na kamera ya 4 na megapixel 2 pia. Kamera hizi zina uwezo wa kuchukua video za 4K, video za 1080 pixel na video za 720 pixel. Na kamera hizi zina 4 LED flash. Na kwa upande wa simu ya Tecno Camon 16 Premier yenyewe ina kamera 4 kwa nyuma pia. Kamera kuu ina megapixel 64, kamera ya pili ina megapixel 8, kamera ya tatu ina megapixel 2 na kamera ya 4 ina megapixel 2 pia. Na kamera hizi zina uwezo wa kuchukua video za 4K 1080 pixel na 720 pixel ikiwa na 5 LED flash. Kamera ambazo zina uwezo sawa sawa. Na kwa upande wa mbele, simu hizi zote mbili zina kamera zenye uwezo mkubwa zaidi. Kamera hizi zipo mbili kwa kila moja. Yaani simu ya Infinix 08 na Tecno Camon 16 Premier zina kamera ambazo zinafanana na kamera hizi zina uwezo mkubwa zaidi wa megapixel. Kamera kuu iko na megapixel 48 kwa kila moja na kamera ya pili na megapixel 8 kwa kila moja. Kamera hizi zina dual LED flash. Kwa upande wa sifa za uwezo wa ndani, simu hizi zinafanana sana kwenye upande wa uwezo wa ndani. Nikianza kwa upande wa operating system, yani mfumo endeshi, simu hizi zimetofautiana kidogo tu kwenye mfumo endeshi. Simu ya Infinix 08 yenyewe inatumia Android ya 10 ambayo ina SOX ya version ya 7.0 Dolphin, lakini simu ya Tecno Camon 16 Premier inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10 ikiwa na iOS version ya 7.0. Kwa upande wa CPU, simu ya Infinix 08 yenyewe inatumia CPU ambayo inafanana kabisa na simu ya Tecno Camon 16 Premier. Simu hizi zote zinatumia CPU ya 2.05 GHz MediaTek Helio G90T.
Kwa upande wa uhifadhi wa ndani, simu ya Infinix za 08 yenyewe ina RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani yani ROM ya GB zipatazo 128, na simu ya Tecno Camon 16 Premier pia ina uwezo ambao unafanana kabisa na simu ya Infinix 08. Simu ya Tecno Camon 16 Premier ina RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani yani internal storage au ROM ya GB zipatazo 128 ambazo ni sawasawa na simu ya Infinix 08. Kwa upande wa mitandao au data, simu hizi zote zinatumia mitandao ambayo inafanana kwa kila moja. Simu hizi zote zinatumia mtandao wa 2G, 3G na 4G LTE zikisapoti Wi-Fi ya 2.4 GHz au 5 GHz na zikisapoti Bluetooth ya version ya 5.0 kwa kila moja. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu hizi zote zinatumia betri ambazo zina uwezo sawa. Yaani simu ya Infinix 08 inatumia betri ambayo haitoki, betri ambayo ni aina ya lithium ion, betri yenye uwezo wa miliampere hour zipatazo 4500 ikiwa na teknolojia fasting charge ya wati zipatazo 33. Vivyo hivyo kwa simu ya Tecno Camon 16 Premier pia inatumia betri isiyotoka aina ya lithium ion ikiwa na uwezo wa miliampere hour zipatazo 4500 ikiwa na fasting charge ya wati zipatazo 33 pia. Kwa upande wa bei, simu hizi mbili zina bei ambazo zinafanana. Simu ya Infinix 08 na simu ya Tecno Camon 16 Premier ina bei ambazo zinafanana kabisa. Simu ya Infinix 08 kwa nchini Kenya inauzwa shilingi 28,500 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 610,000, na simu ya Tecno Camon 16 pia inauzwa kwa pesa hiyo hiyo ya shilingi 28,500 hadi 28,400 kwa nchini Kenya, ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 610,000. Na kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo tofauti zilizopo kati ya Tecno Camon 16 Premier na simu ya Infinix 08. Naamini utakuwa umefahamu vizuri kuhusiana na tofauti hizi za simu hizi mbili. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.